Mimi ni kipepeo.
Safari yetu ilianzia Dar es Salaam Mikocheni, ambayo ilikuwa ni safari ya kukuonyesha jinsi gani ambavyo kipepeo anapitia kwenye hatua ngumu mpaka kufikia ile sehemu ambayo yeye anaonekana kwamba ni mzuri. Tuko na binti anaitwa Bernadetta, ndio ambaye unafahamu ya kwamba ametoa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tulipita Kilakala, ile shule ambayo yeye alisoma pale, nikapiga story na wanafunzi kidogo, ukaona jinsi ambavyo wanafunzi walikuwa kama wanashangwe hivi, na pia wameamka kuona kwamba Bernadetta anatakiwa kupewa lile bawa moja ambalo limekatika. Kwa hiyo moja kwa moja tumekuja mpaka kwenye chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro. Tuko na wanafunzi kibao kwenye moja kati ya kumbi zao, lakini anayezungumza sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Mvomero. Leo ni hitimisho la kumkabidhi ile fedha ambayo imepatikana, ambayo wewe Mtanzania uliichanga kwa moyo wako mmoja, ili Bernadetta aweze kuona tena mwisho wa siku awe ni kipepeo ambaye anapepea na kutimiza ile ndoto ambayo yeye anataka kuitimiza. Furaha kiasi gani ambayo wewe uko nayo kuona kile ambacho Bernadetta alikuwa anatamani kufikia kinafikia pale ambapo kinatakiwa kufika.
Ningependa nimkaribishe Bwana Ruge Mutahaba, karibu tafadhali jukwani. Makofi kwake tafadhali jamani.
Sehemu kubwa ya watu wanakata tamaa katika kipindi cha, tunaweza tukasema cha mapema sana. Wanakata tamaa wakiwa shule kwenye level ya form 1, form 2, form 3. Tusipowatengenezea misingi ya watu kuelewa kwamba hizo ni changamoto ambazo kipepeo wanapita kwenye hatua nne, na mara nyingi unaweza ukafika mahali ambako kipepeo akiwa kwenye hatua ya katapila ambako anajiona ni mbaya, anajiona hafai, lakini hatua ya katapila kawaida huwa ni hatua ya mwanzo kabla ya kwenda kwenye hatua ya kuwa kipepeo aliyekamilika. Kwa hiyo sisi nia yetu kama Clouds ni kuinspire kwa kiasi kikubwa sana watoto wa kike kuamini kwamba hata wale ambao tunaamini wamekuwa vipepeo kama Bernadetta, inapofika mahali kuna bawa limekatika, asifeel kwamba ni mwisho wa dunia, afeel kwamba anaweza kusaidiwa, anaweza kunyanyuka na anaweza akarudi tena kuwa kipepeo aliyekamilika. Kwa hiyo milioni 10 iliyotolewa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ukichanganya na kiasi kilichokusanywa Clouds, sisi kwa pamoja tunakabidhi jumla milioni 25. Hapa imeandikwa milioni 20 kwa sababu ilishaandikwa kabla hatujatoka, lakini tumepata jumla ya kiasi ambacho kitakabidhiwa ni jumla ya shilingi milioni 25 kwa ajili ya Bernadetta.
Tukiziangalia hizi artworks, tunaangalia tunaona kabisa ni artworks zenye ubora wa kipekee kabisa. Ni wanafunzi wameamua kutumia muda wao, walikosa pesa kwa namna moja au nyingine, lakini wameamua kuandaa hivi vitu ili mradi tu waweze kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kuweza kuchangia kwa niaba ya kumsaidia Madam Bernadetta. Nikianza na picha ya Madam Bernadetta, hii picha itauzwa kwa shilingi 500,000.
Kutokana na speech ya huyo dada, mimi naomba ninunue ile picha ya Bernadetta kwa shilingi 520,000.
Kaimu mkuu wa chuo amepanda dau, amesema ataichukua kwa shilingi milioni 1.
Mimi nitainunua kwa milioni 1,050,000.
Makofi kwake tafadhali jamani, makofi kwake tafadhali. Milioni 1.5. Kibonde, Mheshimiwa Kibonde wa Mzumbe.
Nitatoa kiasi cha milioni 1,210,000.
Huyo ndio bwana Kibonde, Kibonde wa Chuo Kikuu Mzumbe.
Mimi nitatoa milioni 1,300,000 nitainunua.
Jamani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe huyo. Huyo ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Mwanafunzi wa Chuo Kikuu.
Meza kuu.
1,600,000.
Kaimu mkuu wa chuo amepanda dau 1,600,000. Kaimu mkuu wa chuo amepanda dau 1,600,000.
1,610,000.
Mpoto amepanda dau 1,610,000. Mkurugenzi wa TEA ana neno la kuongea hapa.
1,700,000.
Mkurugenzi wa TEA 1,700,000. Mwanafunzi wa Mzumbe. Mwanafunzi wa chuo kikuu Mzumbe. Karibu tafadhali. Karibu.
Nitamwongezea makamu mkuu wa chuo 100,000 iwe 1,800,000 ibaki chuoni.
Atamuongezea kaimu mkuu wa chuo ili iweze kutimia 1,800,000. Kaka Mrisho anapanda dau.
1,810,000.
Kaka Mpoto ameongeza 10,000, amepanda dau. Meza kuu.
Kwa sababu mimi mwalimu Mzumbe, nitamwongezea mkuu wa chuo 200,000 iwe 2,010,000.
Na mimi nitaongeza 500,000 ziwe 2,500,000.
Kaimu mkuu wa chuo ameibakiza picha ya Madam Bernadeta chuoni. Ameibakiza, anaipokea hiyo picha. Nakuja kwenye hizi artwork za Kiafrika kabisa, picha ambazo zinapendeza aidha kwenye kuta za ofisi ama kuta za nyumbani. Kama ambavyo nilitangaza mara ya kwanza, bei yake kila moja ni shilingi 300,000. Kila moja ni shilingi 300,000. Naomba mshuke chini na picha zenu. Naomba mshuke chini na picha zenu. Mzikabidhishe kwa mkurugenzi wa Clouds hapa.
Kwa kuheshimu mchango mkubwa sana wa Ruge na timu yake, ninaongeza picha moja kwa ajili ya Ruge na timu yake 500,000.
Haya. Matukio muhimu sana hayo. Kuona tena. Nani atainunua kwa shilingi 200,000 keki? Nani atainunua kwa shilingi 200,000 keki? Dada Diva amejitolea. Madam Diva tayari. Yupo wa kupanda dau.
Kwa niaba ya timu ya kipindi changu Jahazi, tutainunua kwa shilingi 1,000,000.
Nainunua hiyo keki kwa shilingi 1,300,000.
Pigeni makofi kwa rais wa zamani wa Muso. Clouds jamani.
Sasa naomba niunganishe nguvu na mdogo wangu Millard Ayo, tutaichukua kwa shilingi 1,500,000.
Ngoja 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 ngoja. Madam Diva ana neno.
Kwa niaba ya naomba mnisikilize, kwa niaba ya Night Express team, Millard Ayo, Diva na Sports Extra, mimi naongeza 200,000 pamoja na Captain pamoja na Millard. So keki inarudi Clouds Media Group.
Mimi ni kipepeo.